Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Labda mazoea, mtu akisha kuzoea sana anakuchukulia poa. Labda mazoea, mtu akisha kuzoea sana anakuchukulia poa.
E bwana, mwanamama Kajala amefunguka kwa mara ya kwanza kabisa sababu ambazo zilipelekea yeye Kajala kuachana na mwanamuziki Harmonize. Kajala anasema kwamba Harmonize alikuwa anamchukulia poa sana, yani Harmonize alikuwa anamchukulia poa sana Kajala. Mtazamaji, naomba uelewe vizuri hapo. Kajala anasema kwamba Harmonize alikuwa anamchukulia poa sana. Nikisema poa sana, bila shaka wengi mnaelewa. Mtu akikuchukulia poa wengi mnaelewa. Kwa hiyo Kajala anasema kwamba Harmonize alikuwa anamchukulia poa sana katika mahusiano yao. Lakini pia Kajala anasema kwamba Harmonize aliona tabu kugandana masaa 24 kwa sababu Harmonize alikuwa anaenda gym na Kajala, lakini pia Kajala alikuwa anaenda gym na Harmonize, yani wote walikuwa wanaenda gym masaa 24, wako gym, wako hivi na hivi. Sasa Kajala anasema kwamba kulingana na Harmonize ni kijana mdogo, aliona labda mambo yasiwe mengi, kila mtu afanye jambo lake. Lakini pia mtazamaji, bila shaka umesikia maneno ya Kajala ambayo amezungumza. Kwa hiyo kwa mtazamo wako na wewe mtazamaji, mdau wa Harmonize, shabiki wa Harmonize, shabiki wa Kajala, unaweza kudondosha comment hapo chini. Unaonaje kile kitu ambacho mwanamama Kajala amezungumza kwamba Harmonize alikuwa anamchukulia poa sana Kajala, lakini pia Harmonize aliona tabu kugandana na Kajala masaa 24. Hayo ni maneno ambayo mwanamama Kajala amezungumza wakati akifanyiwa mahojiano nchini Kenya. Bila shaka wengi mnaona kabisa picha mbalimbali kwenye Instagram na clip mbalimbali zikimuonesha Kajala akiwa nchini Kenya kwenye harakati zake. Lakini baada ya mwanamama Kajala kuzungumza hivyo kwamba Harmonize alikuwa anamchukulia poa sana Kajala, mashabiki wa Harmonize wameamua kuja juu kweli kweli, wakamshambulia ama wakamchana mwanamama Kajala kwamba ni kweli kwamba anachoongea yuko sahihi, kwamba Harmonize alikuwa anamchukulia poa sana Kajala. Lakini pia Harmonize bado hajasema chochote mpaka sasa hivi. Ukipita kwenye Insta story ya Harmonize unaona kabisa Harmonize bado hajazungumza chochote baada ya maneno haya ya Kajala kuzungumza hivyo kwamba Harmonize alikuwa anamchukulia poa sana Kajala. Kwa hiyo Harmonize bado hanyamaza, hajasema chochote, makonde wa watu huyu. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya shabiki wa Harmonize anaitwa Jackson, huyu ni shabiki wa Harmonize. Anasema kwamba kiukweli mwanamama Kajala sidhani kitu ambacho amekizungumza kama kiko sahihi, kwa sababu Harmonize aliongea vitu vingine na Kajala naye ameongea vitu vingine. Kwa hiyo unaona kabisa hapo Kajala ametunga hayo maneno. Hiyo ni comment ambayo shabiki wa Harmonize amezungumza. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari akiwa Keko, Dar es Salaam, anasema kwamba kiukweli Kajala umeamua kufunguka yako ya moyoni. Ni jambo jema sana ambalo Kajala umeamua kulifanya, yani kuweka wazi sababu ama mambo mbalimbali ambayo yalichangia ama yalipelekea Kajala kuachana na Harmonize, kwa sababu mashabiki wa Kajala wengi walikuwa wafahamu sababu za yeye Kajala kuachana na Harmonize. Lakini pia mashabiki wa mwanamuziki Harmonize, kijana huyu Konde Boy, mashabiki wa Konde Boy walikuwa hawafahamu mambo mbalimbali ambayo yalichangia Harmonize kuachana na Kajala. Na ukiangalia Harmonize baada tu ya kuachana na Kajala, Harmonize aliamua kuja na ngoma yake ya Single Again, kwamba Harmonize sasa hivi yuko single tena. Na unafahamu kabisa wakati Harmonize alipoingia kwenye mahusiano na Kajala, Harmonize alimpenda kweli kweli Kajala na kupelekea Harmonize kuweka bango lake pale Kinondoni. Yani Harmonize aliweka bango pale Kinondoni, bango ambalo lilikuwa na picha ya Kajala, lakini pia hakuwa Kajala peke yake. Harmonize aliweka bango kubwa pale Kinondoni Manyanya, wakiwa na Kajala wakati ndio kwanza wamerudiana kwa mara ya pili kwenye mahusiano yao. Lakini baada tu ya Harmonize Kuachana na Kajala, Harmonize aliweka bango tena, bango kubwa, aliweka poster pale, bango la Single Again, lakini pia Harmonize aliweka bango lingine pale Kinondoni Manyanya, bango la Single Again. Kwa hiyo Kajala amezungumza hayo maneno kwamba Harmonize alikuwa anamchukulia poa sana Kajala. Kwa hiyo ndo mambo ambayo yameendelea kwa siku hii ya leo. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma akiwa Mwanza Nyegezi, anasema kwamba kiukweli nakupongeza dadangu Kajala, mama mzazi wa Paula, kuzungumza ukweli, kwa sababu mahusiano yana mambo mengi, na mahusiano yana mambo mengi, na kama ni kweli Harmonize alikuwa anakuchukulia poa, basi lawama nyingi ziende kwa Harmonize. Lakini pia Kajala kaa chini ujitafakari, lakini pia Kajala kaa chini ujitafakari, mwanaume yupi ambaye unatamani kuingia naye kwenye mahusiano. Lakini pia ni vyema Kajala akakaa chini akatafakari mwanaume yupi wa kuingia naye kwenye mahusiano, kwa sababu Harmonize ni kijana mdogo sana, Kajala ni mwanamama mkubwa kweli kweli. Wakati Kajala yupo kwenye sanaa hii ya kuigiza, Harmonize bila shaka Harmonize alikuwa huko kwao, alikuwa bila shaka wakati Kajala yuko kwenye harakati za kuigiza, bila shaka Harmonize alikuwa kwao Chitoholi. Kwa hiyo unaona kabisa hapo eji ya Kajala na eji ya Harmonize wamepishana kweli kweli. Kwa hiyo ndo mambo ambayo yameendelea kwa siku hii ya leo. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya maneno hayo ya mwanamama Kajala, mama mzazi wa Paula, kuzungumza kwamba Harmonize alikuwa anamchukulia poa sana wakati wakiwa kwenye mahusiano? Lakini pia watu wengi walizungumza kwamba Kajala alienda kumfilisi Harmonize. Hayo yalikuwa ni maoni ambayo yalizungumzwa na baadhi ya mashabiki wa Harmonize kwamba Kajala alifata pesa, alifata mtonyo pale kwa Harmonize. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kwa kile kitu ambacho kimeendelea leo kati ya Kajala lakini pia na mwanamuziki Harmonize. Je, kitu ambacho Kajala amezungumza ni kweli ama Kajala ameamua kuzungumza kwa kuongea tu, yani amezungumza bila kutafakari kiundani zaidi? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana. Lakini pia
Nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini uridhike, nikupe, nikupe nini yani, nikupe, nikupe baby. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja domo kaya fero. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki, eti nkicheka wanazani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi, nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Baba, it's Domokaya Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.